Achana na Diamond Platnumz, Maneno amewahi kummanage pia Rich Mavoko. Ni mmoja wa wasanii ambao amemanage. Kuna maneno mengi sana aliwahi kutokea kuhusiana na yeye na Rich Mavoko, lakini mimi leo hii sitamani ilikuwaje mpaka akawa na Rich Mavoko akamanage. Natamani kusikia tukio ambalo yeye na Mavoko liliwahi kuwakuta mpaka leo asahau. Inawezekana la uchawi, I don't know.
Of course la uchawi huwezi kulisahau. La uchawi huwezi kulisahau.
Oh yeah?
Ah.
Nikumbushe.
Nakumbuka hiyo bari sijui ni upande gani, sijui Kurasini ile, sijui ni wapi. Ah, hiyo. Na Mavoko anajua mwenyewe.
Ilikuwaje?
Kutafuta maisha kuna vitu vingi sana.
I know.
Kuna kutafuta vitu vingi, yaani kuna kukutana na vitu vingi sana. Mimi nadhani huwezi kulaumu, lakini mtu kama Mavoko asipokumbuka safari yetu, atakuwa binadamu mwenye roho ngumu sana.
Atakuwa anakukosea.
Hasa sana. Hata sio mimi, hata Mungu mwenyewe anamkosea kwa sababu safari yetu imekuwa ni ngumu ya magumashi.
Oh yeah, yes.
Ile kiubishi ubishi, yani mpaka watu wanaona sasa managermaneno kweli, managermaneno. Can you imagine mko kwenye video location mna shoot. Sawa. Hana hata mia. Kila kitu nimeingia mimi mwenyewe.
Hiyo video gani ilikuwa?
Ilikuwa ni Silali.
Wanasema.
Yeah.
Okay.
Silali. Silali siku tuna shoot. Yaani nakumbuka Rich Mavoko kwanza hata kujua kwamba bwana mimi nitavaa nini leo hajui. Alafu tumeenda sehemu tuliyofikia kwenye ile hoteli alipokuwa na shoot, amefika na timu yake wakaagiza msosi.
Ha?
Ule msosi bei imechangamka. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa najichimbia chini kwenye viepe huko vya buku mbili.
Yeah.
Bili inakuja 75,000.
Ah, fuck.
Nikajipinda meneja.
Ukalipa 70,000.
Nikalipa.
Hatari, mngetakiwa muoshe vyombo, si mambo ya kawaida.
Nilivyolipa nikawa sina pesa sasa ya kwa sababu kuna usafiri, kuna watu wengine hawajala wale mamodo, kwa sababu watu hiyo bili tu wamekula watu wanne sio wangapi.
Okay.
Sasa ikabidi nimpigie mkurugenzi wa Push. Kwa sababu mimi na connection naye. Nikamwambia bosi, bwana nina nyimbo ya kijana wangu inaitwa Silali, itaileta hapo, mimi najua itafanya vizuri. Maneno mimi nakuamini bwana, kwa sababu tushafanya biashara sio mbaya. Nina shida na 300,000.
Linki kali sana hiyo.
Nikaenda pale akanielekeza, muone Rehema, nikaenda pale pap, nikaenda nikasaini 300,000. Sawa. Nikaenda kulipia. Nimeenda kulipia kule, tumefanya video imeisha. Sasa tushafanya For Me, Marry Me.
Yeah.
Sawa. Shangaa nimelipia Marry Me kwa Adamu, na tulikuwa tukaichukue tu iachie vizuri kabisa. Twende kwenye Friday night. Mzee mwenzangu kaenda kaichukua video tayari. Kishafika nasikia you hate tena mchana, yani sijui chochote.
Haya.
Managermaneno. Oya, vipi? Bwana, imekuwaje bwana?
Eh.
Nani Mavoko?
Sudi huyo.
Kuna nini Sudi? Oh, nasikia sijui na nini? Nikamwambia Sudi, kwani Mavoko kakwambia nini? Akasema bwana umeenda umechukua hela sijui Pushi hela yake hujamwambia. Nikamwambia mimi nimeenda kuchukua pesa Pushi, Rich Mavoko hajulikani hata Pushi.
Ha? Oh yeah.
Hivi unajua unasikitika kitu kimoja kwamba mtu hujulikani, Frida hakujui, director pale pengine hakujui, hujawahi kukaa hata mbele ya kamera, Maneno kajitahidi kakubrand, kakutengenezea mazingira, umejulikana, sawa. Hujui atatumia kiasi gani, amewadhulumu watu wangapi.
Yeah.
Of course nilikuwa na familia, ni sawa na kudhulumu mwanangu.
Yeah.
Mimi mwanangu kasoma Santa Kayumba baada ya kusoma shule ambayo ni nzuri international.
Yeah.
Na ukiangalia cost ya kumlipia mtu video kwa Adam Juma kipindi hicho pamoto.
Matari. Na I'm sure ulikuwa umekopa kopa pia za watu.
Hii kazi yangu ya kusambaza album tu mimi mwenyewe ninapozunguka nafanya nini, kwa sababu tayari wakati niko na Rich Mavoko tayari nishauza album ya Diamond, nishauza album ya 20%, nishauza album ya kupitia ile ile kampuni, na mimi ninapouza kwenye ile kampuni ina maana nina percent yangu.
Yes.
Kwa hiyo ile pesa yangu yote ilikuwa inaenda kwa Rich Mavoko.
Wakati huo Sam kashanitenda, nikaona anyway, kwa sababu Rich Mavoco kaja kwa style hii, huwezi kuamini kwa style aliyokuja nayo Rich Mavoco, kwa mtu mwingine hawezi kusahau, kwa sababu unatoka kwenu Kigogo, unapanda daladala, unakuja Mwananyamala na unashuka, mimi ndo nalipa konda na kuruhusu ushuke.
Mhm. Mm. Mhm.
Sio kama umeelewa.
Mavoko noma sana eh.
Mpaka unafikia hatua sasa unaanza kuja na pikipiki, taxi, sawa?
Ah, noma noma sana. Yeah. Yeah.
Unaanza unapangiwa nyumba, kwa sababu ilibidi nimchukue Rich nikae naye Mbezi kwangu.
Mhm. Yeah. You changed his.
Umeona? Kwangu mimi nina beki tatu, sawa?
Mm.
Rich Mavoco na nyumba yake upande wake, sawa?
Mm.
Hajalipia hata 100.
Mm.
Nimwambie wewe njoo, tuna baadhi ya furniture na zingine tumesaidiana.
Mm.
Sawa, si mradi nikuze brandi, tengeneze brandi nzuri.
Mm.
Baada ya hapo sasa kishajua ana kwake.
Mhm.
Ndio huyu.
Akaanza kuzunguka.
Akaanza mizunguko, ashajulikana, alikuwa anataka tu ile jina. Sasa ingine anaweza akapotea kaenda kulala kwa mwanamke.
Mm.
Sasa kwa vitu kama vile, kwa mimi nailinda brandi, siruhusu.
Mm.
Ukimwambia anakwambia hiyo ni personal issue. Na of course ana asili ya ubishi.
Mm.
Ubishi sana na kaujeuri fulani ambako ukimwambia anakuvimbia.
Mm.
Sasa mimi usinivimbie kwa sababu mimi sio mzazi.
Mm.
Mimi nimekuja tufanye biashara.
Sio ungemloga.
Nakurogaje? Mimi sio mlozi.
Mm.
Mganga yeye mwenyewe alitoa kodi.
Umeacha.
Kwa hiyo mganga mwenyewe ina maana kwenda
Eh. Ah, hivi Mavoko ndo alikupeleka kwa mganga na sio wewe.
basi alinipeleka.
Eh.
Kodi alitoa, bwana, kuna mshikaji wetu Rama bwana anafahamu mtu mmoja hivi.
Eh.
Uncle.
Eh.
Ah, yule uncle simsahau.
Nikumbushe mlivyoenda kwa yule anko. Mimi nataka nikujue ilikuwaje. Ah, hatari, mkaenda kwa anko bana.
Unajua masharti ya kuvaa dera?
Ah, ah, mlivaa dera. We.
Namaanisha kuvaa kanzu yani. Na mwanamke ukivaa dera kuna masharti yake.
Ah, okay. Yes.
Nitakuwa chukuchuku. Sasa mimi sikuwa hata na kanzu, nilipiga ile kitu cheupe kile cha kwao. Halafu mtupu Mavoko kule kuna mshikaji wangu mwingine. Alafu tunarudi
Ngoja ngoja kwanza bana, ngoja. Yaani umefunga kitambaa kwa sababu hakuna kanzu na Mavoko naye kafunga kitambaa. Mmeenda kwa huyo mganga.
sio tumeenda.
Eh.
Tushafika.
Ah, mko kwa mganga.
Tuko baharini sasa hapo. Asharusha simbi zake kama 8 hivi. Pap.
Eh, bahari ya wapi sasa?
Pap.
Nilikuwa ni hapa hapa Dar es Salaam.
Ah, sasa utaenda wapi? Bahari utaipata Mwanza.
Ah, si mchizi ni mzania ni wa Kahama.
Kama
Zakuta mchizi kawekea bahari.
hiyo hii kuna sini huko, pwani pwani si wapi huko.
Eh. Okay.
Ah, kinyume nyume watu.
Eh, ah, mliambiwa mwingie kinyume nyume.
Ina.
Sasa mnaingilia wapi kinyume nyume na kati ni baharini?
Sasa nikawa nawaza kwa imagine kama inatokea, kuna siku nilikuwa nafikiria nasema kama pale ingetokea mamba au mnyama yote pale, tunaunganisha nguo tumeacha huko tunashuka tu zile.
Eh. Mlikuwa wangapi? Mlikuwa wewe Mavoko na nani mwingine?
Na chawa wetu mmoja. Si lazima chawa naye ajitoe.
Eh. Hatari. Bana bana.
Maisha haya.
Mganga akawa anawaambia nini sasa?
Aya, anaongea lugha yake.
Eh.
Ananena kwa lugha.
Na mnamsikiliza?
Ai, sasa ufanyaje?
Mm.
Maisha bana.
Akawatupia tupia, aliwataka nini mganga?
Toka pale watu tukafanya mambo mengine, tukana nguvu yetu ya kutosha.
Mm. Waganga si wanaagizaga vitu, niletee kuku, niletee nini, nyewe waliagizaga.
Hakuna mganga aliye kuagiza samaki mama. Wote style yao ni moja.
Yeye alikuwa agiza nini?
Hakuna jogoo huyo huyo, kuna mganga asiyependa jogoo.
Hatari.
Ah, jogoo kienyeji.
Wa kienyeji huyo. Mm.
Sema wanajua kubalance kwa sababu utasikia na unga. Unga mchele njoo nao kilo 8 hivi.
Eh.
Hiyo tutayatoa kafara, vijana watakula.
Eh.
Tembea wiki ukuti watu wanakula, anagonga yeye na wife.
Noma sana.
Usirudie.
Kumbe uchawi noma sana bana.
Of course uchawi upo na vijana wengi wanautumia.
Na,
Nimemsikia hata ndugu yangu Dulla Makabila anajisifia sana.
yes. By the time ulikuwa unauamini?
Sifia sana. Mimi nahisi kama angeenda Kongo kidogo angeanza kupaa, maana anautamani.
Hatari.
Aende Kongo kidogo.
Ila by the time pale ulikuwa unauamini kabisa.
Of course ushirikina na uamini, na nilikuwa na uamini. Unajua kwa nini nauamini? Kwa sababu bado upo.
No, yani kwako wewe mwenyewe inawezekana upo kwa watu wengine, lakini wewe ndani pale oh, ulikuwa unaamini.
Kwangu mimi mwanzo nilikuwa naamini. Nilikuwa naamini sana.
Uliwahi kuhisi labda ulibadilisha maisha yenu kweli? Yaani kimuziki uliwasaidia kwa kipindi kile?
Unajua kifikra unaweza ukasema ulibadilisha, lakini kiupepo na kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu maombi yalizidi.
Mm. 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 Mm.
Unajua Ndio akiomba mganga, akaomba mchawi, akaomba na nani, na sisi wenyewe tukazidisha maombi, Mungu naye anasukuma, anaona hawa wanangu wameaswa sana. Kwa anaweza akaachia kwa namna moja au nyingine. Of course kila sehemu unaona kwamba huku kuna urahisi wa kuweza kusaidia mimi nifike, unapitia.
Hatari, hilo tukio pia.
Yeah, na unajifunza baadhi ya vitu.
Hatari hilo tukio.
Yeah. Kitu ambacho mimi kilinifanyia nichukie uganga. Kwa bwana, sasa ndakuwa funiko. Wewe, wewe noma.
Wewe ndo wewe. Hatari.
Mtoto wako mmoja.
Ala. Uliambiwa hivyo?
Yeah.
Ilikuwa ya nani sasa hiyo?
Shakuwa kigagu sasa hapo.
Hatari. Bado uko na Mavoko? Au hiyo sasa ilikuwa personal? Uliamua kwenda mwenyewe.
Sio paso naenda kumfanyia nani? Nitoke mimi?
Hatari. Uko na nani hapo?
Hiyo nikasema bwana, sikia.
Tukumbushe uko na nani?
Naijua shughuli yangu ya masaa 6 ya usiku yale. Haiwezi kuishia kwako.
Hatari.
Siwezi kutoa mwanangu na ndio mwisho wangu.
Hapo ulikuwa anakuambia utoe mwanao kwa ajili ya nani? Msanii gani?
Yaani msanii wangu awe star zaidi, asumbue Mavoko wewe.
Wewe na Mavoko mmesumbua. Inawezekana mkumtoa ndio maana Mavoko ana wasiwasi sasa hivi eti.
Sio kwamba ana haso, no.
Najiuliza tu.
Kuna kitu kimoja ambacho mtu anatakiwa kujiuliza kwamba mimi nilifanya kazi na watu fulani. Wale watu nimefanya nao kazi wametumia muda wao, nguvu, energy, pesa. Basi nimepata kidogo nirudishe hata fadhila, hata kama hatukufanya kitu kingine kikubwa.
I like that a lot.
Kwa sababu sijui yule ananununika vipi. Of course mimi katika watu ambao nimespend a lot of money, Mavoko.
Yeah.
Yaani nimeshindana ilifikia kipindi mpaka Mondi mwenyewe anakuambia da mwanangu kweli umeamua. Na of course mimi nikiamua kurudi kusema kwamba sasa naamua kumanage vijana, naamua kurudisha ile nguvu yangu, mimi nadhani Tare Fela wanajua muziki huu.
Huo uwezo unao.
Wanaujua. Mama wewe mwenyewe uliona Watanashati.
Hata.
Watanashati ilisumbua TMK, ilisumbua Tip Top.
Yeah.
Na nilisumbua kweli. Yaani mimi ni mtu ambaye nikipata kampuni tu kasema bwana maneno hebu kaa fanya vitu hivi. Tunaua.
Unajua mimi pia ni msanii.
Na nakukubali sana kuliko
Mbali na Rich Mavoko, manager maneno aliwahi kumanage.
na sijawahi kumanage msanii wa kike mimi kabisa.
Hey, you never know, you never know. Subscribe hapo, tunaishi Instagram at Wazo TV.